Mtazamaji, kwa mara ya kwanza kanisa limejitokeza kimasomaso likipinga mswada wa fedha mwaka 2024. Usia kutoka kwa makanisa tofauti ni wa kuitaka serikali kusitisha kuwaongeza Wakenya mzigo zaidi wa ushuru. Hapa Nairobi, baadhi ya Wakristo waliandaa maandamano ya amani, anavyoripoti sasa mwenzangu Brian Mushiri.
Kwa mara ya kwanza kanisa limejitokeza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hapa katika jiji kuu la Nairobi, wafuasi wa madhehebu tofauti waliandaa maandamano ya amani kwa kauli moja.
Government will not sit and talk to a million people at the same time. But you can get representatives, send them. But at the end of the day, the foundation must be of respect. Respect the law.
Awali katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica, kijana huyu alifika mbele ya madhabahu na bendera ya Kenya na kuhakikisha kwamba sauti yake imesikika. Mswada wa fedha wa mwaka 2024 uangushwe na umati ukamshangilia. Wakati huo huo, maaskofu wa kanisa Katoliki walitahadharisha serikali dhidi ya kuziba masikio yao katika suala hili, huku maandamano yakiendelea ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Katoliki Kenya KCCB, Askofu Maurice Muhatia, pia alitoa wito kwa maafisa wa polisi kuwahakikishia waandamanaji usalama wao. Kauli ya Askofu Mkuu Philip Anyolo kuhusu urekebishaji wa mswada huo ilisomwa na msimamizi wa kanisa hilo la Holy Family Bernard Owuor, kanisa likisema kwamba linasimama na waandamanaji. Muungano wa makanisa NCCK nao wametoa mswada wao kuhusu mswada wa fedha wakipinga mswada wenyewe. Siku ya Jumanne, vijana hao wameapa kurejea barabarani kushinikiza kutopitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.